Sa ebana, mambo vipi? Kama kawa kama kawaida, kama ambavyo ilivyo ada, mambo ni mengi, muda ni mchache, au sio bwana? Leo nimebuka tena maeneo fulani hivi ya Kisonge. Hii ni Nahodha Media. Msingi tu ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa nyumbani Nahodha Media. Kama ilivyo ada, mimi nakusogezea vile vipaji vyote ambavyo vinapatikana nyumbani Zanzibar, lakini pia Tanzania kwa ujumla. Leo nipo na moja kati ya vipaji vidogo kabisa, huwezi amini ukiweza kumuona na uwezo wake mkubwa wa kuweza kuimba. Ni moja kati ya vipaji ambavyo ni adimu sana kukutana navyo hapa nyumbani Zanzibar. Lakini leo Nahodha Media nimefunga safari kuweza kupiga naye story. Ni binti mdogo tu, lakini anatisha kinoma noma. Eh bana, mambo vipi?
Poa
Safi kama kawaida.
kama kawaida.
Hivi umeanza kuimba, nani ambaye alikushauri uweze kuimba kwanza?
Kuimba mimi kama mimi napenda kuimba, mimi napenda hamna alonifanya ni kama mie napenda kuimba, na pia kuna rafiki yangu mmoja pia akanishawishi niendelee kuimba.
Okay, kabla ambavyo hatujaendelea mbele kuweza kupiga story mbili tatu kuhusiana na hilo, mtazamaji kupitia Nahodha Media anatamani kujua jina lako, na alafu baada ya hapo tuende kupiga story mbili tatu na yule ambaye anakutazama pale aweze kuona kipaji chako na uwezo mkubwa ambao upo nao.
Jina langu mimi naitwa Zubeda Jirio Mohamed, lakini jina langu la usanii natumia ZUU.
Okay, ZUU, umeanza kuimba mwaka gani? Kwa tutaka tufahamu hapa, na ulijuaje kwamba una kipaji cha kuimba?
Mie nimeanza mwaka huu huu mwanzoni mwanzoni, lakini kipaji cha kuimba mie ninacho na pia nakipenda.
Hebu tuimbie kidogo, mtazamaji hapa afahamu kidogo kwamba kweli ZUU ana kipaji na sio tunaongea tu kama ambavyo ipo.
Mimi ni joto we upepo, raha zangu uwepo, umenikuna kunako, raha zako zinawashako. Mimi ni joto we upepo, raha zangu uwepo.
Okay. Eh bana, nadhani naweza kusikia namna ambavyo anachele mistari au sio bwana, lakini kama ambavyo umeshuhudia ni kipaji kimoja kikubwa sana na dogo anajua kuimba, so support zetu tuzielekeze kwake, kwa sababu ndo inatakiwa tufanye hivyo ili kuweza kuvinua vipaji ambavyo tupo navyo nyumbani, au sio bwana? So ZUU, ni msanii gani ambaye anakuvutia kwanza? Tuanzie hapo.
Msanii anonivutia nano nini Zuchu tu.
Kwa nini Zuchu? Kuna wasanii kibao sasa hivi ambao kuna kina Yami wale na kuna nani ambao anafanya vizuri, Zuchu?
Hamna.
Ni msanii wa huku huku Zanzibar, pia napenda yani nipitie kama yeye mpaka nije kufanikiwa kama yeye. Ana mafanikio makubwa mpaka sasa, kwa hiyo na haki yote za kumuiga.
Hivi ulishawahi kusikia changamoto za mziki labda wakati unaanza mziki au wakati unatamani kuingia kwenye mziki, uliwahi kusikia changamoto za kimziki?
Changamoto nimewahi kusikia, changamoto zipo.
Sasa umejipangaje kukabiliana na changamoto hizo? Kama umezisikia kuna changamoto na wewe ndio unaanza kuingia kwenye game la mziki, sasa umejipangaje kuhakikisha kwamba unapambana nazo hizo changamoto?
Nimejipanga hivyo hivyo, nitakabiliana nazo vyovyote, nipo tayari kukabiliana nazo.
Okay, support ikoje kwa ndugu, marafiki zako mtaani na baadhi ya watu wanakuchukuliaje?
Sapoti sio kama ndo kubwa kivyo, yani sapoti kubwa ipo kwa mama yangu na marafiki zangu basi. So watu wengi hivyo.
Okay, tukirudi upande wa shule sasa, shule ikoje kwanza? Upo la ngapi?
Shule nishamaliza.
Umeshamaliza, si ndio? Okay, sasa umemaliza shule na unatamani kuwa msanii, mpango wako ni upi kuhakikisha kwamba game la muziki Zanzibar linainuka?
Mpango wangu ni hivyo tu, yani mpango wote upate sapoti ya watu tu. Ukishajua watu wanapenda nini kutoka kwako, utaweza kujua.
Mwaka mmoja ujao baadaye unatamani kuwa wapi?
Mwaka mmoja baadaye natamani kuwa mbali, kwa mbali.
Okay, mimi nataka uniambie umeimba ngoma ngapi sasa hivi tangia umeanza mwaka huu? Umeniambia ni ngoma ngapi ambazo umeshaanza kuziimba, labda zinapatikana kwenye platform za mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo.
Mimi ngoma nimeanza mbili tu, lakini bado sijazitoa kwenye mtandao.
Kwa nini sasa? Kwa sababu lazima uweze kuzitoa na mashabiki wa kuone uwezo wako ambao uko nao na then support zifate, kwa sababu ndio kitu tunachotakiwa kukifanya kwa sasa.
Ndio. Nitajitahidi, ndio, sababu ilikuwa ipo nyuma chini ya uwezo wangu, lakini nitajitahidi.
Okay, uongozi, labda kwenye upande wa uongozi, watu ambao wanakusimamia kimziki, labda una
Kawaida tu, wako vizuri ndio.
Na unahisi support yao inaweza ikakupeleka mbele?
Ehe.
Lakini kwenye mziki kuna watu ambao wako vizuri zaidi na wanafanya poa sana. Ukiangalia visiwani Zanzibar wapo wanafanya poa, lakini pia Tanzania bara wapo wanafanya poa pia. So unajipangaje na watu kama hawa? Hawakutishi labda?
Hawanitishi kwa sababu kila mtu na riziki yake, kwa hiyo naamini tu kila mtu na riziki yake, hata baba wakali kama
Yes. Okay, umeanza umeimba, bila shaka watu wanajua kazi yako, wengine baadhi yao nyumbani huko na vitu kama hivyo hapo. Je, hujawahi kusikia ile skendo kwamba mziki ni uhuni afu mtoto wa kike anajiingiza kwenye mziki? Hii kauli inachukuliaje?
Ndo naichukulia kwenye changamoto, ipo katika changamoto hiyo.
Hivi mtu akikufuata akwambia bana, achana na mziki, mziki ni uhuni, hususan wewe ni mtoto wa kike, hivi jibu lake linakuwaje wewe?
Nitamsikiliza tu kwa sababu muziki kitu ninachokipenda na ni ndoto yangu baadaye. Kwa hiyo nitamsikiliza afu nitampuuzia kwa sababu mimi kitu ambacho nakipenda na naamini sio uhuni.
Okay, umefanya ngoma mbili umesema, si ndio? Labda kuna mtu ambaye anakuandikia alafu wewe ndo unaenda unaweka chorus, unaweka vitu na vitu kama hivi hapo.
Ndio.
Kuna mtu anakuandikia. Sasa kama unamwandikia, mimi ninavyojua mtu akikuandikia labda kuna chochote kitu, labda mambo ya mtonyo na nini, hii inakuwa au ni management yako ambao uongozi wako ndio unakuandikia ngoma alafu wewe unaenda unazifanya.
Uongozi wangu
Wewe mwenyewe huwezi kuandika ngoma au bado?
mie naweza, lakini naweza.
Hebu unaweza ukafanya kapera hapa kidogo, mtazamaji akakuona, labda kitu chochote tu ukakiimbia mistari miwili mitatu, afu mtazamaji akaangalia sasa, sio kweli jamaa huyu dogo anaweza, afu ana uwezo mkubwa.
Kama kweli nimeamini mapenzi yanauma, sasa hivi najuta kukupa wangu mtima, ila tambua sitosahau ya nyuma, maana najua mfano wangu hakuna. Ipo siku taitambua, nafasi yangu taitambua, pindi atakapokumbua ulompenda kwa dhati.
Bana, kipaji kipo kama ambavyo nimekwambia awali, nimekusanua kuwa huyu dogo ana kipaji kimoja hatari sana, afu anatisha, moja kati ya vipaji adimu ambavyo vinapatikana huku nyumbani visiwani Zanzibar. Msingi ni kwamba sisi kama mashabiki, sisi kama wadau tuwape sapoti wale ambao wanatamani kuingia kwenye game la muziki na vitu kama hivyo hapo, kwa sababu mwisho siku sisi sote tunatamani kesho na kesho kutwa Zanzibar tu tunatajika kimziki kama vile ambavyo baadhi ya mataifa yanatajika kwenye hii tasnia ya kimziki. Also bana, usisahau kwamba unafuatilia Nahodha Media. Msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Nahodha Media. Lakini pia dondosha comment yako hapo kwenye comment section kuweza kutoa maoni yako juu ya msanii wetu ZUU ambaye ni kipaji ambacho ni hatari sana. Sasa ZUU, unawaambia nini mashabiki zako hususan katika game hili la muziki? Unatamani kuambia kitu gani hapa?
Natamani kuambia nitafanya ni waniamini, nitafanya vitu vizuri, na pia ukishakuwa msanii yani ni kioo cha jamii. Kwa hiyo naahidi nitafanya vitendo vizuri, sio kama vile wanavyofikiria si msanii vitu vya uhuni, nitaonyesha jamii, na pia nitatoa vitu ambavyo vya kweli jamii, na hivyo tunachohitaji support yao.
Okay, pale wanakutazama na wanatamani kujua hivi, mbona ni mdogo sana na amemaliza shule, mbona mdogo sasa hivi una miaka mingapi?
17.
So bwana, lakini kipaji ni kikubwa na umemaliza shule. Sasa tukirudi tena upande wa kusoma, je, umemaliza shule pengine kidato cha nne, si ndio? Je, kuna mpango mwingine wowote labda kuweza kuendelea kusoma labda chuo na vitu kama hivyo?
Mpango upo, ninataka nisome training mambo ya hoteli.
Okay, sasa tukisema unaenda chuo sasa, si ndio? Utamanage vipi ama utasimamiaje kati ya mziki na kusoma? Hauoni ni vitu viwili ambavyo vitakuchanganya?
Hamna, yaani ukijua kupangilia ratiba tu havikuchanganyi, kwa sababu muziki bila kazi hausaidii. Kwa hiyo itabidi tu hivyo nijue jinsi ya kuvikabili.
Bana, umesikia bwana, we kama unataka kuimba mziki afu hauna kazi, sidhani kama utasogea, si ndio?
Ndio,
Kwa hiyo lazima uwe na kazi ambayo itakusupport kidogo kupushi kazi zako za mziki, si ndio?
ndio.
Okay, unaambia nini baadhi ya wasanii wengine ambao wanatamani nao kuimba lakini bado wanakosa sapoti, hata ile ya kuanzia inakuwa ni ngumu, mwisho wa siku inafika wakati wanakata tamaa juu ya vipaji vyao. Wewe kama ambaye ni chipkizi sasa hivi ndo unaanza kuingia kwenye game na tumesikia baadhi ya ngoma zako umetisha sana pale ndani, ni mistari ambayo imeenda imeandikwa kabisa. Unaambia nini hawa ambao wanaelekea kukata tamaa?
Wasikate tamaa kwa sababu kipaji, wasikate tamaa tu, kifupi ndio hivyo, wasikate tamaa kwa sababu watafika mbali.
Na unaamini kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kukatisha tamaa, si ndio?
Hakuna yaani vitu vya kukatisha tamaa ni changamoto mbili tatu na lazima ukabiliane nazo.
Okay, kuna wasanii kibao hapa Zanzibar, tunarudi tena wasanii wa kike, unawaambia nini ikiwa na wewe sasa ndo mwenzao unaenda kuingia sasa kwenye game, unawaambia nini? Wajipange ama hauna la kuambia kwamba na mbona wako vizuri sana zaidi yangu?
Hamna, yaani kwenye uwezo sijui vipi, lakini ndio hivyo.
Sasa haujiamini au vipi?
Najiamini, lakini mimi ninavyotaka, yani na wasanii wa Zanzibar tukae vizuri kama ndugu.
Okay, hilo ni zuri kabisa kwenye masuala ya support, si ndio?
Ndio.
Okay, labda umeanza sasa, unatamani sasa kufika mbali, labda wakati ambao unatamani kwenda mbali na unasogea kama tunategemea kwamba lazima uwe unasogea, si ndio? Ni msanii gani labda ambaye ungetamani kufanya naye kolabo, mkafanya ngoma moja ambayo ikaenda sana mjini
Kwa hapa Zanzibar,
ya Zanzibar na Tanzania bara kwa ujumla? Tunatamani kufahamu na mashabiki ambao sasa wameenda kukuona leo na tutaenda kuwekea ngoma zako, wataziona nao wataanza kujua sasa uwezo wa kipaji chako ambavyo upo.
mimi kwa Tanzania bara napenda kufanya kazi na Zuchu.
Bana Zuchu, nadhani umesikia maneno kutoka kwa ZUU ambapo anatamani kufanya kazi na wewe, so fanya hima uweze kufanya naye kazi, kwa sababu ndo vipaji na ndo wasanii na ndo mashabiki zetu ambao wanatusapoti kuweza kwenda mbele, si ndio?
Ndio.
Ukitoa Zuchu kuna nani mwingine?
Kwa hapa kuna msanii anaitwa Aslam, pia natamani nifanye naye kazi.
Aslam. Okay, labda mimi nataka kwanza tukianzia kwa Zuchu, ni ngoma gani ambayo unaikubali kutoka kwa Zuchu?
Zuchu ngoma zake karibia zote nazikubali, kwa sababu nazikubali kabisa karibia zote, hasa ile Naringa, naongea maneno ya kweli kwa sababu
Hebu tupigie kidogo mistari miwili mitatu kutoka kwenye hiyo ngoma.
haya, roho mbaya ubinafsi hajaambiwa nyungu nyungu, wala mtu mwenye maarifa. Ae, kweli mabaya sikosi, yakiwa mazuri yangu mtayasema nikifa. Ae, unaniona napambana kwa tabu na zoruba, nilinde vidogo vya walimwengu visinisino utaza.
Bwana, asante, usimalize utamu bana. We kama unatufuatilia kupitia Nahodha Media, ingia hapo kwenye comment section, dondosha maoni yako. Je, hivi kolabo inakwenda haiendi? So Zuchu tunataka kolabo kutoka kwa mtoto ZUU, moja kati ya vipaji ambavyo ni hatari kama ambavyo nimekwambia awali. Tunarudi tena kwa Aslam. Kwa nini Aslam?
Kwa sababu nimeona tu anafanya kazi vizuri na pia nimependa anavyofanya kazi, kwa hiyo natamani pia nifanye naye kazi.
Hebu na unaweza ukatupa japo mstari mmoja kutoka kwenye ngoma zake.
Kwenye ngoma zake ile ya nini hanipendi tena, nishabubujika machozi karibia kujaza debe, na vile msaada sina, tafadhali mmoja mnibebe. Kwa hivyo
Bana, mimi narudi tena kukwambia kwamba kipaji kipo na uwezo upo kutoka kwa mtoto ZUU, moja kati ya wasanii ambao sasa wanaenda kuingia kwenye game, wanaenda kupushi mziki wa Zanzibar. So support zetu ni muhimu sana kwao, lakini pia wewe kama ambaye unatufuatilia hapo kupitia Nahodha Media, dondosha comment yako, dondosha maoni yako ni yapi juu ya kipaji hiki cha mtoto mdogo ambaye ana uwezo mkubwa na kipaji kikubwa kama ambavyo nimekwambia awali, na bila shaka wewe mwenyewe umeweza kujionea uwezo mkubwa. ZUU, nataka uniambie neno lako la mwisho ni lipi kwa mashabiki, lakini pia kwa uongozi na kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, nikiwa tunaelekea tamati ya kufunga pindi letu hili siku ya leo.
naomba tu aendelee kunisapoti, ndio hivyo tu. Kikubwa nini, sapoti zao ndio mimi kitanifanya kufanikiwa, isipokuwa wao si hamna kitu. Kwa hiyo nilikuwa naomba sapoti zao.
Umetoa ngoma mbili sasa hivi, tutegemee nini kuzisikia kwanza hizo ngoma mbili, au unaenda kuachia ngoma nyingine?
Mtegemee kuzisikia hizo ngoma mbili na
So Bwana, mimi niko naye mtoto ZUU, tumepiga kama ambavyo umeweza kumsikia, lakini kama ambavyo umeweza kuona kipaji chake, kipaji ni kikubwa na uwezo ni mkubwa. Binafsi ametoa, yani maneno yake yamekwenda kwa kabisa, kipaji ambacho kipaji kimoja kikubwa sana na ana uwezo mkubwa sana, sio bwana? So sisi kama Wazanzibari tunapaswa kusapotiana, wasanii pia wanapaswa kusapotiana, na sisi mashabiki kuweza kuwasapoti wasanii wa nyumbani ili tuweze kusogeza mziki wetu mbele, na mwisho wa siku na sisi tuweze kutajika kwenye mataifa mengine kama ambavyo tunataja South Africa kuhusiana na zile ngoma za mapiano, au sio bwana? Lakini kama ambavyo wanatajika wasanii wengine, na sisi tunataka tuinuke hapa Zanzibar tuone wasanii wetu wanakwenda kufanya show mataifa mengine ya nje. So bwana, mimi kufikia hapa tu nikwambie kwamba sina la ziada. Nilikuwa naye msanii ZUU kutokea visiwani Zanzibar, moja kati ya vipaji hatari. Lakini kabla ya kufunga kipaji changu, mimi nataka unipigie kapera moja ya mwisho bana, kwa sababu unaburudisha kidogo, yani uko vizuri, sio poa.
Moja ndogo.
Yote leta kama kwenye ngoma zako, kati ya hizo ngoma zako mbili utupigie moja hivi, tunakwenda kufunga kipindi letu kwa mistari mikali kutokea kwako.
Haya. Zanzibari una harufu ya marashi ya karafuu, Zanzibari nakupenda, una harufu ya marashi ya karafuu. Pia tunajivunia kuwepo uchumi wa buluu, pia tunajivunia kuwepo uchumi wa buluu. Tuwe na imani naye Hussein Mwinyi, tunaendana naye 2530. Tuwe na imani naye Hussein Mwinyi.
Asante bwana, usimalize tamu. Bwana, umesikia mistari kutoka kwake ZUU, moja kati ya ngoma ambazo zimekwenda kuwakosha sana na iko poa sana, imeenda kusifu Zanzibar yetu, lakini pia rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. So bwana, mimi kufikia hapa tu nikwambie kwamba sina la ziada. Usisahau kusubscribe, like na kucomment pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Nahodha Media. Na kwa jina naitwa Don Professor. So bwana,